Naam, habari, karibu katika chaneli hii ya Agalus TV. Na baada ya kupanda matango, leo twende tukaone sasa matumizi ya mbolea. Je, ni wakati gani tunaweka mbolea kwenye miche ya matango na ni mbolea aina gani? Na je, huduma zipi zingine zinazohitajika katika kulea mche huu wa matango? Karibu sana. Mimi naitwa Amandus Luambano. Na tuanzie hapa baada ya wiki mbili tangu hii miche kuanza kuota. Hii miche unavyoiona hapo, kutokana na mazingira ni ya shamba yaliyopo, kuna mvua nyingi sana imepiga. Kwa hiyo naamini mbolea nyingi hata ile ya kupandia nyingi ilipotea. Sasa ninachokifanya kwenye hii miti hapo au kwenye hiyo miche ni kuongeza tu samadi kama hivyo unavyoona kwa juu ya hiyo miche ni samadi tu ya samadi ya kuku, na naweka tu juu ya mche hapo. Lengo ni kusaidia basi kama kuna ile mbolea ambayo ilikuwa imepotea, hiyo samadi iendelee kubaki hapo chini. Lakini hii sio lazima sana, unaweza ukaiacha. Kama ulipandia samadi pale basi haina shida. Lakini mimi naamua nifanye hivyo kwa ajili ya kuhakikisha basi pale chini chakula kinaendelea kuwepo. Sasa baada ya hapa, huduma zitakazofuata hapo ni kuhakikisha tu dawa zile za sumu mbalimbali, lakini kwa ajili ya wadudu, lakini vile vile tunahakikisha basi mbolea au zile dawa kwa ajili ya ukungu, kwani mazingira vile vile yanaamua ukungu upige au usipige kulingana na hali ya baridi na unyevu katika eneo la shamba lako. Sasa kwa mimi hapa eneo langu lina baridi kwa kiasi kikubwa sana, hasa katika msimu uliopanda. Kwa hiyo unahitaji dawa kwa ajili ya wadudu na kwa ajili ya kukinga ukungu. Na hivi viuatilifu huwa napiga kila baada ya wiki moja, itategemea maelezo ya chupa ya ile yenye dawa inasemaje. Kwa hiyo nitakuwa narudia hivyo mara kwa mara kwa ajili ya kukinga huu mche. Lakini huduma itakayofuata tena ni kuweka mbolea ya kukuzia. Baada ya, ngoja nikuoneshe hii miche unaiona hapo, hiyo hapo ina wiki ya 3 inaenda wiki ya 4. Na hapo sasa ukiangalia kuna jani hilo la kama la 4 hivi kwenda la 5. Kwa hiyo nahitaji sasa kuweka mbolea zile za kukuzia. Na baada ya hizo mbolea za kukuzia, zipo aina nyingi, lakini ni wewe tu utakapoenda kumuona mtaalamu wa eneo unaloishi kwamba ni mbolea aina gani ambayo utumie kulingana na maeneo yako kwa ajili ya kukuzia. Naam, baada ya hapo kuna, ukiangalia, ngoja nikuoneshe mmea huu hapa. Kuna tayari matawi yameshaanza kutengenezeka, lakini kuna dalili ya kutengeneza maua madogo sana hayo hapo. Hayo ni dalili ya maua yanaanza kutengenezeka. Sasa hatua hii unaweza ukaanza kuweka mbolea ya matunda, lakini muda sasa inategemea na aina yako ya mbegu uliyoipanda, lakini inategemea vile vile na ukuaji wa huo mche, kwa sababu miche mingine huwa inachelewa kidogo kulingana na mbegu husika. Lakini kama unapanda mbegu ambayo itaenda kwa haraka, basi ikifika kuanzia hiyo kuanza kutengeneza hayo matawi, basi hapo unaweza kuanza kuweka mbolea zile za matunda. Na matumizi ya mbolea vile vile tukumbuke tu nimesema kwamba unaweza ukamwona mtaalamu wa kilimo katika eneo husika akakwambia ni mbolea gani utumie kulingana na maeneo yangu au eneo hili ninalopanda au shamba lako lilipo. Kwa hiyo baada ya hapo sasa hizo mbolea ya matunda utaweka katika kila mche na unatarajia basi kwa ajili ya kuvuna mavuno yako. Lakini kumbuka zile dawa kwa ajili ya kukinga wadudu mbalimbali wasiweze kushambulia mmea wako, lakini zile dawa zinatakiwa zipigwe hasa katika kipindi hichi ambacho maua yanapoanza kwenda kutengenezeka. Ndio wadudu wengi sana wao wanakujaga kwa ajili ya kulishambulia zao hili la matango. Kwa hiyo usisahau zile sumu mbalimbali kukumbuka kupiga kwa ajili ya mche wako. Naamini umepata kitu kidogo na umefaidika jinsi gani kuweza kulea na kuweka hizi mbolea katika mimea hii ya matango. Naamini kama una swali lolote unaweza ukaniuliza hapo, wewe andika tu hapo swali lako. Nami naweza kukujibu hapo hapo au Nikalifanyia kazi hilo swali lako na tukaweza kulijibu katika toleo la video inayofuata. Nikutakia katika kila la heri.
Za kilimo na ufugaji. Lakini kama ulikuwa bado hujasubscribe katika chaneli hii, naomba usisahau kufanya hilo zoezi ili uweze kuwa mwanachama katika chaneli hii ili usipitwe na video vya somo zinazofuata.